Jina naitwa Abia Musaka, ni msimamizi wa miradi ya Camfed kwa wilaya ya Iringa. Camfed ni shirika lisilo la kiserikali, ni shirika ambalo linasaidia wasichana kupata elimu ili waweze kuepukana na wimbi la umaskini. Linatoa elimu, linahakikisha kwamba mtoto wa kike, hasa wa kike, anapata elimu, analindwa, anathaminiwa na kuheshimiwa, na mwisho wa siku kumwandaa kuja kuwa kiongozi mwenye kuleta mabadiliko katika jamii. Shirika la Camfed linasaidia watoto ambao wapo kuanzia shule ya sekondari kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini kuna baadhi ya wasichana ambao wanafanikiwa kuendelea na elimu ya juu, yani kuanzia kidato cha nne, kidato cha tano na kidato cha sita bado haiwaachi, inaendelea kuwasaidia. Lakini pia kuanzia 2017 shirika la Camfed limeendelea kuwasaidia watoto kuendelea na elimu ya kati mpaka elimu ya vyuo vikuu. Kwa mwaka 2017-18 shirika la Camfed limeshaweza kuwasaidia wasichana wapatao 76 kwa wilaya ya Iringa kujiendeleza na elimu ya kiwango cha juu. Na kwa siku ya leo ambapo naongea hapa, shirika la Camfed limeweza kuandaa kongamano la wasichana ambao limeweza kuwasaidia kuendelea na elimu ya kiwango cha juu. Na wasichana hao wanasoma katika vyuo vilivyopo mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya mpaka Sumbawanga. Kwa siku ya leo imeweza kukutana na wasichana 76 ambao wanasoma, kwa hiyo wanasoma kwenye hivyo vyuo kwa level ya cheti mpaka diploma, na wengine wametoka vyuo vikuu Mkwawa, Luko na chuo kikuu cha Tumaini. Lengo kuu la shirika la Camfed kuweza kuwasaidia wasichana hawa kuweza kukutana katika kongamano la leo ni kutaka kujua changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika mazingira ya chuo, na je, wanawezaje kuzihimili, na wao kama shirika linawezaje kuwasaidia wasichana hao. Lakini pia ni muda mwafaka ambao tumeweza kuwaalika wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuongea na wasichana hii kwa lengo la kuwasaidia ili waweze kufikia malengo ya elimu ambayo tunawapa. Tumeweza kukutana nao na afisa mikopo kwa lengo la kuwasaidia wasichana hao wajue ni taratibu gani na vigezo vipi ambavyo vinawapasa wao kuzingatia ili tuwaweze kuwalinki na serikali na ile mikopo ya serikali, yani loan board. Lakini pia shirika la Camfed limeweza kumwalika mtu wa afya kwa lengo la kuwasaidia watoto hawa waweze kupata elimu ya afya. Na kama tunavyojua, mtoto akiwa na afya ambayo sio nzuri, ambayo haipo stable, hawezi kunufaika vizuri katika mazingira ya kusoma. Kwa hiyo kwa kuzingatia afya ya wasichana hawa, shirika la Camfed limeona ni muhimu kuwasaidia wasichana hawa waweze kupata elimu ya masuala ya afya, kwa sababu tunajua wakiwa katika afya njema na ndio mafanikio mazuri ya wao kufanikiwa katika elimu yao. Lakini shirika la Camfed limeweza kumwalika mjumbe wa Camfed Iringa kwa ajili ya kutoa elimu ya sera ya ulinzi wa mtoto. Kama tunavyojua, mtoto akilindwa akiwa katika mazingira mazuri ambayo yanamfanya yeye awe na haki au na raha ya kufanya jambo fulani, ataweza kufanikiwa. Hivyo kwa kutambua kwamba mtoto anatakiwa kulinda, kama tulivyoona dira ya Camfed kwamba ni kuhakikisha mtoto anapata elimu, analindwa, anathaminiwa. Shirika la Camfed limemleta mdau wa Camfed ambaye ni mjumbe wa CDC aweze kuelezea juu ya elimu ya sera ya ulinzi wa mtoto, ili mtoto atakapokuwa katika mazingira ya shule na mazingira mengine yote aweze kulindwa, awe katika mazingira salama, mwisho wa siku aweze kufanikiwa katika swala zima la elimu. Lakini pia shirika la Camfed limeweza kumwalika mdau kutoka chuo kikuu cha Mkwawa kwa ajili ya kuelezea wasichana wetu juu ya maisha katika mazingira ya chuo. Kama tunavyoona wengine wametoka katika mazingira ya vijijini, wameingia chuo, wanahitaji kujua akiwa katika mazingira ya chuo anahitaji kuishi vipi, je, ni changamoto zipi ambazo anaweza kukutana nazo, na kwa sababu yeye ni mlezi wa wanafunzi katika chuo, anaweza kuwasaidia namna gani wanaweza kuepukana na hizo changamoto. Na mwisho naweza kusema shirika la Camfed limeweza kualika watu wa utumishi. Kwa mfano tunaona kuna afisa utumishi kutoka halmashauri ya Iringa ambayo yeye ameweza kuwaelezea wasichana hawa wanapokuwa katika wimbi la kutafuta ajira, Je, ni mambo yapi ya msingi ambao wao wanatakiwa kuzingatia wanapoita kwenye usahili? Lakini sio hapo tu, namna gani ya uandishi wa CV, yaani usahili wafanyeje? Ni mambo mengi ambayo ameweza kueleza, na hususan katika kipindi hiki ambacho tunaona katika nchi yetu swala la ajira limekuwa ni changamoto, na imekuwa ni changamoto kwa sababu watu wametegemea kuandaliwa, wameweka katika mawazo yao wanatakiwa kupewa ajira, lakini kumbe wanatakiwa ajira zifanye nini? Wazitafute, na mwisho wa siku waweze, muda mwingine waweze kufanya nini? Kujiajiri wenyewe. Kwa ameweza kutoa elimu, uandishi wa CV waje, lakini mtu anavyoitwa katika usahili ni mambo yapi ya msingi ambayo anatakiwa kuzingatia. Kwa ameelezea pakeji zima ya masuala ya mwajiri na mwajiriwa. Je, ni mambo gani ya msingi ambayo anatakiwa kuzingatia? Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine, nalishukuru sana shirika la Camfed kwa namna ambalo limejua namna gani mtoto wa kike mahitaji gani ya msingi ambayo anatakiwa kuyapata, lakini vile vile kuhakikisha anapata elimu na mwisho wa siku aweze kuwa kuandaliwa, aweze kujitegemea, aondokane na wimbi la umaskini na kuja kuwa kiongozi mwenye mabadiliko, kwa sababu tunajua Tanzania iliyopo leo ni Tanzania ambayo tunategemea ni Tanzania ya mabadiliko, Tanzania ya viwanda. Hivi viwanda vitakujaje kuandaa hawa wasichana waweze kuwa katika soko la ajira?
Miraji.
Anza tena.
Nianze tena upya. Kwa jina naitwa Rukia Ibrahim Miraji. Mimi ni mwanafunzi kutoka chuo cha maendeleo ya jamii Rungemba. Pia ninasaidiwa na shirika la Camfed. Camfed limenisaidia sana kama vile katika kunilipia mimi ada ya chuo, imenilipia ada ya chuo kwa sababu mwanzo kabisa nilikuwa sina ada ya kulipa chuoni, lakini kutokana na shirika la Camfed kuwepo limenisaidia mimi kulipa ada ya chuo na mpaka sasa hivi nasomeshwa na Camfed.
Na wazazi wako wako wapi mpaka Camfed wakakusomesha?
Wazazi wangu wako Bagamoyo kwa sababu mimi baba yangu amefariki, mama yangu.
Asante, nashukuru. Tayari.
Kwa majina anaitwa Mwanahamisi Borafya, ni mwenyekiti wa Iringa Chapter na pia ni mwenyekiti wa Kama Taifa Tanzania. Kwanza napenda kuelezea nini maana ya Kama. Kama ni mtandao wa wasichana walionufaika kielimu na kiuchumi kupitia shirika la Camfed. Vipi wamenufaika? Tunasema ni vipi wanakama wamenufaika kielimu na kiuchumi kupitia shirika la Camfed? Kwamba ni wale wanafunzi ambao walifadhiliwa na shirika la Camfed kwa kupitia ngazi ya elimu, aidha kuanzia elimu ya sekondari mpaka ya form 6 au mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo wale wote ambao wamenufaika na hizo ngazi za elimu kwa kupitia shirika la Camfed, wanapohitimu elimu yao especially ya form 4, wao wanaqualify kujiunga na mtandao wa Kama, kwamba kwa hiari yao kuna fomu wanajaza ambazo hizo fomu wao ndo zinawa identify kwamba ni wanakama rasmi. Na hii system ya kwamba kwa wanakama kwamba ni lazima wawe wamefadhiliwa na Camfed ilianza katika mwaka 2014, lakini ukiangalia kwa wale wanakama walikuwa nyuma 2014 walikuwa wanachukuliwa ambao yani wanatokea mazingira magumu hata kama hawajafadhiliwa na Camfed. Kwa hiyo hao wote ni kundi la wanakama. Kwa hiyo katika wanakama hao nao pia huwa wamenufaika kiuchumi, aidha hata kielimu kwa ngazi nyingine na shirika la Camfed. Na ni vipi wanakama tunanufaika kiuchumi? Tunanufaika kiuchumi kupitia shirika la Camfed pale Camfed wanapotupa grants na mikopo. Kwamba Camfed lenyewe kama shirika huwa linatoa mikopo na mitaji, tunasema ni mitaji ambayo mtu haruhusiwi kurudisha kwa wale wanakama. Ni kwa nini wanafanya hivyo? Ili waweze kuwainua kiuchumi, kwamba wao wenyewe wajiweze kuendesha maisha yao pasi na kumtegemea mtu yoyote. Na katika Camfed mikopo iko ya aina mbili, ambapo kuna mkopo wa Kiva na kuna mkopo wa mzunguko. Tukisema mkopo wa Kiva ni mkopo ambao hauruhusi, yani una interest zero. Tunasema interest yake ni riba jamii, ambapo yule ambaye amequalify kupata mkopo huwa anajitolea kwa jamii ya kama ni masaa 2.5 kwa wiki. Lakini tukisema mfuko wa mzunguko ni mfuko wa wanakama wenyewe ambao wanauanzisha kupitia kuweka hisa zao, baadaye zile hisa wanakopeshana kwa kuongezana. Mfano mtu amelipa 30,000 anapata mara tatu ya 30,000 ndo anakopa. Na anapolipa, lakini mfuko wa mzunguko kidogo unakuwa una riba ambapo riba yake ni 2%. Tunasema 1% ni ya mfuko na 1% ni kama insurance, bima.
Kuna changamoto gani mnazipata wakati wa kuwakopesha wanakama?
Mikopo hiyo sasa marejesho yake yanakuwaje?
Kiupande wa marejesho kiukweli kidogo ilikuwa zamani ilikuwa ina changamoto kubwa, especially katika mkopo wa Kiva ambao hauna riba yoyote, kwa sababu mojawapo ya rules za ule mkopo kwamba mtu haruhusiwi kufungwa, kwamba yeye anatakiwa arudishe, na pia marejesho yanakuwa matano. Kwa hiyo inamaanisha ile hela aliyoichukua inakuwa mara tano. Alafu chengine ilikuwa hawafuatilii sana kumuona huyu mtu ana biashara kweli au hana, anaanzisha au vipi, au hela anayoichukua inaendana na biashara anayosema anaenda kuanzisha yeye, akisha qualify kwamba anatoa zile anajitolea kwenye jamii, huwa alikuwa anapewa huo mkopo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwamba watu wengi walikuwa wanachukua mkopo mkubwa kulinganisha na ile biashara anofanya ni ndogo. Kwa hiyo baadaye anakuja kukwama marejesho. Changamoto ya nyingine ilikuwa watu wanachukua ule mkopo pasi na kuwa na elimu ya biashara. Hatimaye badala ya kuchukua ile hela kuanzisha biashara, anajikuta anaenda kununua vitu vingine, mfano nguo, au kama amepanga nyumba mbaya anaenda kupanga tena nyumba nzuri zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo, ingawa zinasofika kutokana na sasa hivi yani system yetu ni kwamba tunawafuatilia kwanza kabla hajapewa mikopo, kujua huyu mtu ni kweli ana elimu ya biashara, ni kweli ana biashara. Je, huu mchanganuo wa biashara aliyoutuma ni unaendana ni mchanganuo halisi wa biashara yake? Kwa hiyo akisha qualify hivyo vyote tunampatia ule mkopo. Na kisha tukimpatia ule mkopo huwa tunampa mtu ambao anakuwa kama anamfuatilia, ambaye yani yeye ame success katika mkopo, kwamba ameshachukua labda mkopo wa kwanza karudisha vizuri, mkopo wa pili karudisha vizuri. Kwa hiyo anapochukua mtu mpya tunamlinki naye kwamba amsupervise jinsi gani huyu mtu ataweza kurudisha mikopo kama yeye alivyorudisha.
Tuendelee.
Okay. Kwa hiyo tunasema kwamba sifa za mwanakama, kubwa kabisa ni lazima awe mfadhiliwa wa Camfed na pia awe amehitimu elimu ya kidato cha nne, kwamba ambaye amefadhiliwa na Camfed lakini kasha form 3 maybe form 2, anahitajika amalize kidato cha nne ndio awe ana qualify kuwa mwanakama. Pia wanakama tunakuwa tumegawanyika katika sehemu mbalimbali kulingana na mahitajio. Mfano, kuna wanakama ambao wapo vyuoni, kuna wanakama ambao wapo katani. Kwa hiyo kwa wale waliokuwepo vyuoni huwa tunawaunganisha katika umoja wao ili waweze kujuana na kufanya shughuli mbalimbali ambazo wanazikosa kuzifanya kule katani kutokana na umbali wa vyuo. Mfano, kuna wanakama wanasoma mkoa wa Iringa, lakini katika hawa wanakama tunaona kwamba ni wanatoka wilaya mbalimbali, wengine wanatokea Pangani, wengine wanatokea Iringa penyewe, wengine Morogoro, wengine Pwani. Kwa hiyo hawa wote tunawaunganisha kwa kitu